Na kutokana na matukio ya majeraha yanayohusiana na mfumo wa misuli na mifupa inayosababishwa na ajali za barabarani, wanasayansi wa Kenya wamekungamana jijini Eldoret kwa juhudi za kujaribu kusuluhisha matatizo ya ziada yanayotokana na matumizi ya vipandikizi kwa njia ya upasuaji. Hii ni baada ya kugunduliwa kwamba matokeo ya kuagiza vipandikizi hivyo kutoka nje mara nyingi havina vipimo vya Wakenya, bali vinatengenezwa kwa vipimo vya wananchi wa nje. Na wanasayansi hawa sasa wanasisitiza mfumo mpya wa kutengeneza kunradhi vipandikizi hivyo hapa nchini na kutumia utafiti kutokana na mifupa na misuli ya Wakenya. Ripota wetu Macharia Mbugua na maelezo zaidi.
Mkutano huu wa siku mbili wa utafiti unaohusisha wahandisi, madaktari wa upasuaji wa mifupa na wachunguzi wa matibabu unalenga kubuni mbinu ya matibabu ya mifupa ya ndani kwa kuunda vipandikizi vinavyohusiana na miundo ya anatomiki ya wakazi wa humu nchini na kuunda sera ya kufanya utafiti zaidi.
Basically to see our body structures so that the implants in future will be more tailored towards our Kenyan population. And secondly, we also wanted to look at the implants that come into this country, whether they are of a good quality and whether they are going to be able to help our patients.
Watafiti hao wanalenga kukuza kutengenezwa kwa vipandikizi humu nchini na kutotegemea vipandikizi kutoka nje kama njia ya kuzifanya kuwa nafuu.
Many times, these implants are designed using the bony structure of other populations, which is sometimes a little different from what we have in our country. So these are some of the things that we hope to shed light on from the findings of our research.
It's incumbent upon us, of course, in this field to talk about it, highlight it, and then even as we treat, not just treat and leave, but also talk about it from a prevention point of view.
Ufadhili huu wa aina yake umetoka kwa ufadhili wa kitaifa wa utafiti, huku watafiti hao wakitoa wito kwa wafadhili wa ndani kuunga mkono utafiti hapa nchini, ikizingatiwa kwamba wengi wao wanafadhiliwa kutoka nje.
Times have changed, and there are beautiful things that can be done locally by our local researchers, and they can lead to all these very beautiful, innovative products locally using local materials. So we just need to step up a little bit and support the researchers locally.
Macharia Mbugua, NTV.